Siku ya leo tulikuwa tumepata bahati ya kufika katika banda hili la Zanzibar ambapo tumeweza kupata mambo mengi sana na humu ndani kuna vitu vizuri sana. Katika watu ambao tumeona katika banda hili wameweza kutuvuta ni hawa wenzetu wanajiita Ultra Fine. Ultra Fine Product. Nimeweza kukumbushwa hapa na mkurugenzi mtendaji na baadaye tutawasikiliza na wao kama wao ni vitu gani ambavyo binafsi wao wanavodili navyo katika ili eneo, lakini nimepata taarifa kidogo tu kwamba ni wasambazaji ni watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa zisizokuwa na kemikali. Najaribu kukumbushwa kidogo, lakini mambo mengi zaidi na mazuri zaidi tutakuja kusikia kwa wahusika wakuu ni namna gani wao wanatengeneza vipi bidhaa zisizokuwa na kemikali na zisizokuwa na madhara kwa watu. Tunaweza kuwajua, tutazungumza na mkurugenzi mtendaji, baada ya hapo atatueleza, tutaangalia mafuta yenyewe ni yapi na kwa nini na wanatumia mfumo gani wa kusambaza. Moja kwa moja tufike kwake tuweze ajitambulishe kwanza, watazamaji waweze kumjua. Habari yako dada?
Nzuri sana. Kwa majina anaitwa Ziana Khalid Ali. Ni Managing Director wa Ultrafine Products ambao tunatengeneza bidhaa mbalimbali zisizokuwa na kemikali. First of all, tunafanya kutengeneza mafuta haya ya nazi ya maji ambayo yapo katika hali hii ya kimiminika. Lakini pia tunafanya mafuta ya nazi ya mgando ambayo yapo katika hali hii ya mgando ambayo ni mazuri na malaini kabisa, yanatumika vizuri katika ngozi, mwili, ni mazuri sana. Lakini pia tuna product yetu mpya hii ya mafuta ya nazi na parachichi. Yani actually ni parachichi. Hii ni kwa ajili ya nywele. Ni mazuri sana kwa nywele, yanalainisha na kuuza. Parachichi inasaidia ukuaji na ulainishaji wa nywele. Pia tuna product yetu mpya ambayo tunapenda kuitambulisha kwenu. Haya ni mafuta ya carrot, carrot oil. Carrot oil nayo ni nzuri sana kwa ngozi, kwa nywele ni nzuri, ina virutubisho vyote. Bidhaa hizi zetu sisi zote ni natural, hazina chemical kabisa. Ni nzuri sana kwa mtumiaji. Wengi sana wanaotumia wanazijua faida zake. Actually mtu akinunua mara moja lazima anarudi tena kutokana na ubora wake. Lakini pia tuna product yetu hii ya lip balms. Hizi lip balm ni asali na nazi. Lip balm hizi ni asali na nazi pamoja na strawberry. Napenda kuwapa taarifa kwamba hizi lip balm zetu tayari zina nembo ya ubora ya ZBS kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tayari zimekuwa approved, nazo ni hazina madhara yoyote kwa mtumiaji, ni nzuri. Kama unavyoona ina shine vizuri. Haina chemical yoyote. Ni vizuri sana tukajali vya kwetu. Tukapenda kutumia product za kwetu ambazo hazina chemicals kuliko kutumia vitu ambavyo vina chemicals vinaleta athari katika ngozi zetu. Vitu vyote hivi vinaweza kutumika kwa mtu yoyote, akiwa ni mwanamke, mwanamme, mtoto, mkubwa, yoyote anaweza kutumia, havina madhara yoyote.
Labda kwa kukatisha tu kidogo, labda ulifikiria nini wewe kama wewe kutengeneza bidhaa ambazo hazina kemikali? Labda kitu gani kikubwa ambacho wewe binafsi ulikaa ukafikiria mpaka ukaamua kutengeneza kitu kama hicho? Je, kitu chenyewe hakiharibiki baada ya muda, hakina expiry date ama la ikoje?
No, hivi vitu vina expired. Hakuna kitu ambacho hakiharibiki. Chochote kile kinafika hatua kinakuja kinaharibika. Lakini vizuri sana kutumia bidhaa ambazo hazina chemicals kwa faida ya matumizi yetu ya kawaida. Sasa hivi maradhi ni mengi. Unakuta tunatumia vitu vinavyotoka nje, huvijui ubora wake zaidi. Unaweza ukatumia vikawa vina kudhuru. Lakini nazi kama nazi, mimi mwenyewe binafsi nimeiona ina faida nyingi. Wazee wetu zamani walikuwa wakitumia nazi kwenye kupikia, wakitumia nazi kwa ajili ya ngozi, kwa nywele, walikuwa hawapati maradhi na madhara ya kawaida kawaida ambayo inatokezea kama cancer, constipations, easy pressure, umeona, sukari, zote zinasababishwa na hivi vitu ambavyo tunavyotumia sio vya naturals. Kwa mfano, haya mafuta ya nazi wengi sana wanatumia kwa ajili ya kupikia. Mafuta haya ukitumia sio kwamba hayana cholesterol 100%, lakini kiwango chake cha cholesterol kipo chini sana, tofauti na ukitumia labda korie na vitu vingine. Haya unao uwezo wa kupikia. Na utaona mwingine anaweza akasema ni very costly, ni 35,000 tunauza hii, jumla 30,000. Lakini haya unaweza ukapika, then ukishamaliza kupika chakula chako ukakinyunyizia yale mafuta, unapata taste nzuri ya nazi, lakini at the same time umepunguza kiwango cha cholesterol katika mwili wako. Wengi sana wanapenda kwa wingi wake, na ndio maana tunapaka hii lita 5. Wengi sana ambao wanajua matumizi yake wanachukua hii lita 5. Hii lita 5 ukitumia unakaa nayo kwa muda mrefu. Una uwezo wa kutumia kwa ajili ya kupikia, kupaka, ni multi-purpose. Kwa sababu hana chemical, ni natural, just nazi. Kwa hiyo wengi wanachukua hizi lita 5 kwa ajili ya matumizi yao ya nyumbani ya kawaida. Na haswa watumiaji wangu sana wa lita 5 wale ambao wana Pengine wanakaa mikoani, mtu anakaa mbali anachukua sana lita 5 ili ina stay kwa muda mrefu. Pia kila ukinunua kwa package kubwa zaidi, cost yake inakuwa ipo chini. Kwa sababu hii tunauza 10,000 ambazo humu kwenye lita 5 zinaingia nyingi sana. Unaweza kusave zaidi ya 100,000 kwa kununua kwa hili la lita 5. Kwa hiyo wengi wananunua hii kubwa na then wanakaa nayo kwa muda mrefu.
Tumeona juzi Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ameweza kupita hapa na ameweza kuona bidhaa zako na akasifia kwenye swala zima la ufungaji. Labda mlijipanga vipi nyinyi kama nyinyi mpaka kufikia hatua hii rais anakubali kazi yenu?
Kwa kweli nashukuru sana, napenda kutoa shukrani zangu hizi za dhati. Maonyesho ya Sabasaba ya mwaka uliopita, rais alipita akaona juhudi zetu. Kwa bahati mimi miongoni mwa watu ambao wajasiriamali tuliopata fursa ya kupata nembo ya ubora kwa gharama iliyokuwa ya chini zaidi, kitu ambacho nashukuru. Alipita akaona bidhaa zetu, alizipenda. Tumeingia katika ile kinyang'anyiro ambacho wajasiriamali waliopata alama ya ubora kwa gharama iliyokuwa nafuu, ili tu kwa sababu na sisi tupate kuonekana zaidi na kutokana na product zetu zionekane zikiwa zina uhalisia na hazina madhara kwa watumiaji, ili tuweze kupata zile nembo za ubora. Kwa sababu sio alimradi tutumie tu bidhaa, lakini utumie bidhaa ambayo una uhakika haina madhara kwa afya yako. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hiyo fursa na tunaendelea kumake juhudi zaidi ili zote tuweze kupata alama ya ubora. Nashukuru mpaka sasa Lipam tayari tuna alama yetu ya ubora ya ZBS pamoja na ZFDA. Tupo mbioni kutafuta na TBS pamoja, lakini hizi nyingine kama hizo za mgando tayari zipo maabara kwa ajili ya kupata kibali cha alama ya ubora ili tuweze kuuza ndani na nje ya nchi.
Sasa huu ni wakati wa kuweza kutaja fursa yako, kutaja namba zako za simu kwa wale watu waliokuwa mbali nje ya nchi watapata vipi mizigo yao, na waliokuwepo Dar es Salaam nao watapata vipi mizigo yao. Kwa hiyo ni wakati wa kuweza kuwafahamisha na kuweza kutoa mawasiliano yako kiujumla.
Okay. Sisi tunapatikana katika namba 0772 42 66 69. Pia tunapatikana katika namba 0655 72 66 69. Lakini napenda kuambia wateja wetu kwamba tupo tunaendelea kujikuza zaidi. Sasa hivi tuna mawakala wengi wengi. Zanzibar, Unguja mjini tuna wakala pia Chukwani, tuna wakala Tunguu. Tunguu ndo kiwanda chetu kipo Tunguu kabisa, actually ni pale pale. Lakini pia kwa Dar es Salaam tuna wateja wengi sana da. Kwa hiyo tuna wakala pale Magomeni Morocco, katika Acacia Pharmacy pale tunapatikana bidhaa zetu. Lakini pia tuna wakala Tegeta. Pia duka letu wenyewe kama service center yetu ipo pale Tandika, stendi ya Tabata, mtaa Chihota. Pia nani product zetu tunapata pale, ofisi zetu zipo pale. Pia tuna wakala Uganda, tuna wakala Zambia. Anytime mtu akitaka tunaweza kumpatia. Tuna wakala Kigamboni. Kwa hiyo ni mtu tu yeye mwenyewe akitupigia tu katika namba zetu hizo ama akitutext anaweza akatupata. Namba zetu ni 0772 42 66 69 ama 0655 0655 72 66 69, ama tunapatikana namba nyingine 0659 250 060. Karibuni sana, tunasambaza popote ulipo, anytime, just call au tuma message, tutawapatia.